Saa 7 kamili, hujambo na karibu. Naitwa Jupiter Mayaka. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema matokeo ya mtihani wa darasa la 8 KCPE yatatangazwa ndani ya wiki 2 zijazo iwapo mipango itasalia jinsi ilivyo. Magoha amesema usahihishaji wa karatasi za chaguzi nyingi umekamilika na sasa kinachoendelea ni kusahihishwa kwa insha ya Kiswahili na utunzaji wa Kiingereza. Waziri Magoha amesema hayo mjini Kisumu baada ya kukagua usambazaji wa karatasi za mtihani wa KCSE unaoendelea. Kadhalika, Magoha amesema janga la korona limekuwa changamoto kwa Wizara ya Elimu kwa kuwa baadhi ya wahusika wa mtihani walikosa kujitokeza kwa usahihishaji kufuatia maagizo ya kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Washukiwa 13 wanatarajiwa kufikishwa katika mahakama ya Nyamira baada ya kupatikana wakihusika na wizi wa mtihani wa kidato cha 4 ambao unaendelea kwa sasa. Washukiwa 6 ni watahiniwa kutoka vituo vya mtihani vya kibinafsi katika eneo la Nyamira Kusini na wengine 7 ni wafanyakazi katika kituo cha mtihani katika kaunti ndogo ya Manga jimboni Nyamira. Kamanda wa polisi wa Manga Gabriel Mwangangi amesema wafanyakazi hao 7 walikamatwa wakati wa somo la zoezi la kemia la Alhamisi wiki iliyopita. Wiki jana maafisa wa mtihani na meneja wa kituo cha mtihani walikamatwa huko Migori, japo wakakanusha mashtaka dhidi yao. Tukiachana na hayo, shirika la ndege la Kenya Airways limesitisha kwa muda usiojulikana safari za ndege za abiria kati ya Kenya na Uingereza kuanzia tarehe 9 mwezi Aprili mwaka huu. Shirika hilo limesema kusimamishwa huko kunafuatia Uingereza kuiongeza Kenya kwenye orodha yake ya mataifa hatari ambayo yana idadi kubwa ya virusi vya korona na kupiga marufuku watu wanaosafiri kutoka nchini Kenya kuingia Uingereza. Hata hivyo, kampuni hiyo imeongeza ndege zingine 2 zinazoelekea Uingereza kati ya tarehe 7 na 8 kufuatia ongezeko la idadi ya watu wanaosafiri kabla ya onyo hilo la usafiri kuanza kutekelezwa. Na familia ya msomi James Waithaka imekumbwa na mgogoro wa mali ya mamilioni ya pesa katika kaunti ya Kiambu. Mgogoro huo unahusisha mkwe wa Waithaka Mary Gitau dhidi ya watoto wa Waithaka 4 ambao ni Margaret Wanjiku, Catherine Wamboi, Ann Njeri na Angela Wanjiru. Wanao Waithaka wamekuwa wakitaka kurithi hekari 10.5 ya ardhi ambayo msomi huyo alimpokeza kijana wake David Gitau ambaye alifariki mwezi Disemba mwaka 2017. Mjane wa Gitau alipokezwa maagizo kutoka mahakama ya mtu mwingine kutoingilia mali hiyo. Nitakomea hapo kwa sasa. Naitwa Jupiter Mayaka.